Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien. Hello, mambo vipi watazamaji? I hope mko poa na mna enjoy life. Karibu sana. Hii hapa ni Son TV kutokea Portland, Oregon. Tuko na mama tena kwa mara nyingine ambaye kwa sasa hivi anazungumziwa mtandaoni. Tuko naye, tunataka kupiga mastori kidogo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea na atajibu maswali ya wengi, maana wengi wamekuwa wanauliza maswali mengi kwenye comments. Sasa niko naye tena, tutaongea mengi zaidi na zaidi. Mama, habari ya saizi?
Salama,
Unaendeleaje?
mzima kabisa wa afya.
Uko poa kabisa.
Mhm.
Sawa. Hatuwezi kujitambulisha kwa sababu wengi wanakufahamu, ila wasiomfahamu anaitwa Mama Christina. Nadhani leo ni siku nzuri ambayo tumepata fursa nyingine ya kuonana na tuna mengi ya kuongea. Nianze tu kusema kwamba kinachoendelea mtandaoni kwanza unakiona au sio?
Ndiyo nakiona kabisa.
Comment mbalimbali uko unazishuhudia.
Mhm.
Okay. Sawa. Tutaongelea huko lakini tuanze kwa mada ambayo nimetamani tuanze nayo kwanza ni kuhusiana na napenda sana leo unaishi maisha yako ambayo unaishi yani kinatural, sijui niseme hivyo. Yaani unaishi maisha yako ya kawaida. Yaani wewe sio mtu wa kutaka kujipamba sana kama wanawake wengine. Kama nikikuangalia hapa, unang'aa sana usoni. Ningetamani kujua wewe kama Mama Christina, wewe unatumia mafuta gani kujipaka maana ameng'aa sana.
Oh. Kwa kweli mimi ni mtu wa asili na ninatumia mafuta ya asili. Hii hapa inaitwa mawese. Yaani mafuta ya ngazi.
Oh. Mawese.
Yenye haijapikwa kabisa, yani imetengenezwa tu na ndo natumia kwenye ngozi yangu.
Hiyo mbona inashangaza kidogo. Kwa nini ujipake mawese? Mbona kama sijaelewa kwa nini unajipaka mawese mama?
Mawese ni mazuri kwanza kwa afya, yanasaidia macho, yanasaidia ngozi na ninapasha nionekane tu niko naturally tu, siwezi kuchangachanga hiki na hiki na hiki, hapana, kwa sababu kwenye ngozi ya mtu kuna vitu huwa vinajitokeza na ni vitu vyenye hatuwezi kuondoa kabisa, kama vile sie Wabembe tunaita mango, mtu huwa anazaliwa nao, yani madoa yale meusi. Kuna yale ya kuzaliwa, kuna ingine madoa meusi yanaitwa moni, hiyo tunapashwa tuiweke, lakini ulimwengu wa leo watu hawataki mango tena, watu hawataki moni tena. Unakuta wanadanganywa na wafanyabiashara kwenye mitandao, jamani, na mafuta ya kuondoa meusi, hii miango mtaitoa kweli? Mango hautokaki, yani wa kuzaliwa. Na ndio maana unaona watu wengi wanapata kansa kwa sababu wanataka utoe kitu naturally kenye Mungu aliweka. Yeah. Kwa hiyo msituone tuna mabaka kwenye sura, vingine ni vya kuzaliwa navyo. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa. Na unapotumia hayo mawese, yani yako nakusaidia kuviondoa au kuna tatizo iliwahi kukupata ndio maana ukaamua wewe unatumia mawese? Yani haujawahi kutumia mafuta ya au ya wazungu hata siku moja?
Sijawahi kwa kweli, sijawahi.
Maisha yako yote.
Maisha yangu yote. Na hata nikipishana na mtu anajipaka mafuta ya kizungu, mie mwili wangu huwa unasisimuka, huwa nashindwa kuelewa kwa nini. Nikisikia tu manukato yoyote hata mgando, nasikia tu mwili wangu hii siku yote nitashinda shinda niko tu hivyo. Yaani asili yangu yote kabisa natumia tu mafuta ya asili tu.
Watazamaji usishangae nimemuuliza mama kuhusu mafuta kwa sababu nimeona anawaka sana, yani nitaka kujua lotion gani anapaka na amesema mawese. Hii hapa ni Son TV, endelea kutufuatilia. Sawa mama. Labda uligundua kitu gani ambacho uliona kwa kuwa mafuta ya kizungu yako hivi, ngoja mimi natumia tu yangu ya asili. Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia sasa watu kama kuwaibia siri ili labda wanaweza wakarudi kwa asili kidogo?
Ya kwanza nilikuja kuona haya mafuta mengine yanaharibu ngozi. Ngozi ndio hiyo unakuta yanakuwa na mabaka mabaka kama sisi ambao tumezaliwa hivyo. Unakuta mtu anatoka kwenye muonekano wake anakuwa hivyo. Tena unashindwa kutofautisha watu. Unashindwa kujua mweusi ni nani sasa. Watu wote tunakuwa level moja. Yaani beupe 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 beupe, tutashindwa kujua mweupe ni nani. Na Mungu jinsi aliwekaga mweupe, mweusi, black, jaune nini, Mungu hajakuwa mpumbavu hapana ya. Lakini ulimwengu wa leo wote tunataka tuwe na nywele ndefu, wote tunataka tuwe na rangi moja. Tena ajabu na nishangaza bwana mtangazaji, Kuna mtu kipindi anabandika nywele na anajua anabandika vinywele hivi vifeki, lakini akikutana na wenzetu weupe hapa wakimwambia "I like your hair", anasema "Thank you." Kweli ile ni hair ni nini?
Bandia tayari.
Yeah, kwa hiyo tusikuwe tunasema vingine vitu thank you ama asante kwa vyenye vialingana na nyie. Kama mzungu anakuambia kwa nywele bandia aseme "I like your hair." Ah ah. Wewe mwambie "Sorry, hizi wigi, no hair." Ni vizuri sana.
Sasa mzungu hataelewa hiyo wigi inamaanisha nini? Au ni Kiingereza hiyo wigi?
Hiyo wigi, mzungu ajue wigi?
Asi labda tana sasa atashindwa kuelewa, anajua hiyo ni nywele yako.
Ah, wazungu wanajua nywele yetu fupi bwana.
Anatuelewa vizuri.
Wanatuelewa kabisa.
Kwa hiyo unashauri wanawake wenzako labda warudi kwenye asili, waache kujipamba sana.
Turudi kwenye asili. Vipodozi vya mingi vinatuchanganya sana, na hivyo kwanza vinaletea wanaume wetu shida ya si wanawake kuachika sana. Ukiangalia vipodozi kabisa, tukiingia kwenye mada ya mwanamke, kwa nini unaachika, tunaweza kugusia huku, tusichanganye mambo, lakini naweza ambia kwa kifupi tu, vipodozi vinatuletea kuconfuse wanaume. Wanaume wanashindwa watukamatie wapi. Asubuhi jone, jioni kope huko, busiku hauna kope shiko kapanya. Yaani mwanaume anashindwa kukuelewa huyu ni nani sasa, unakuta vinamletea shida yeah. Kwa hiyo tupunguze mambo mengine, haina maana kwetu, turudie kwenye natural. Kama uko na madoa, bwana atakupenda tu. Kama wewe ni wa madoa atakupenda tu. Kama wewe uko na rangi yako tu moja atakupenda tu, lakini vya kuchanganya changanya hivi bina confuse wanaume sana yeah.
Yeah, na mimi kwa research yangu najua wanaume wengi wanapendaga wanawake wao wapake makeup wakienda out, lakini kuna baadhi ya wanaume wanapendaga mwanamke wake akwe tu natural, yani akwe tu kawaida, yani japokuwa atakuwa anamtia makeup, lakini wengi wao wanapendaga tu mwanamke awe na muonekano tu wake wa kawaida, ila wanawake hawapendagi hivyo.
Ukiona mwanaume wako anajitahidi sana, mkitoka out wewe ndo unapaga nani makeup, yaani sana najua kule kuna mchipuko wake, hataki apate aibu kule, labda kule mnaweza kumbana na ule mwenzako kule. Sasa atashangaa ule ndo mke wake ya anataka ufanane na ule ehe, bwana weka hata ka makeup. Lakini kama bwana ana hivyo vitu atakwambia twende, unakawia kwa nini? Twende. Yaani unataka upendo na mwingine nani? Na mie ndo vyote.
Okay.
Ehe, hata kusumbua kabisa. Yeah, lakini kama bwana wako ni ule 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 mwenye hawezi bakia na we moja, mwenye anaruhusiwa kabisa awe hata na kengine, ni lazima kuambie tu hivyo tu.
Sawa sawa mama, nadhani hiyo inaeleweka vizuri. Sasa nikurudishe kwenye mada ambayo nimetamani pia tuiongelee kwa sababu mtandaoni umekuwa mtu ambaye unazungumziwa sana kwa sasa hivi, umetrendi sana kuanzia TikTok, Facebook na Instagram na YouTube. Sijui kama unalijua hilo.
Naliona kabisa.
Yeah, na comments hasa kwenye mada ambayo ulizungumziaga kwamba mwanaume kamili hawezi kuwa mwanamke mmoja. Ile mada imezua taharuki sana hasa kwa wanawake wenzako. Hivi kwa nini wewe kama mwanamke mwenzao, wao wanauliza sasa, wewe kama mwanamke mwenzao unakuja kuwa upande wa wanaume kuliko kwenda upande wao, na inakuwaje unaruhusu, yani kama vile unatetea wanaume wao na wanawake wengi nje? Hii kwako unaweza kuizungumziaje kama wanawake wenzako wanatoa malalamiko kama hayo?
Oh, yani wenzangu wanawake wameona kile nilichongea kimeenda kombo na wao, ndo wanatoa malalamiko kwangu. Acha nikwambie mwanamke mwenzangu, hii ni kweli, mwanaume mwenye akili timamu hawezi kubakia na wewe tu, hapana. Hiyo inaruhusiwa. Kwa nini? Kwa sababu sisi wanawake tuko na maperiod, na hizo period zetu haziwezi kubali mwanaume aingie muzambi. Yeah. Kama usiporuhusu bibi yako bwana yako, sorry, usiporuhusu bwana yako awe na bibi mwingine nje, unamuingiza huyu bwana kwenye zambi. Unaona? Kwa sababu ya nini? Katika mwezi sisi wanawake tuna karibuni siku 7 za period damu, tuko tunatoa uchafu. Sasa kwa maumbile ya mwanaume, mwanaume hawezi lala wiki bila mwanamke.
Akili yake haiwezi kusomeka. Hivi tunaingia kwenye biology sasa. Ya, kwa sababu watoto wengi hawakusoma biology, na kama wanasoma biology hapa Marekani, abaelewe biology ni nini. Bako wanaendaenda tu. Na unajua Marekani hapo mwaka ukifika ukuwa unapata usipate lazima utapanda tu. Yeah. Lakini nataka niwarudishe kwenye biology wenyewe wanamke benzangu, ili msiniweke miali, msinipige siku moja. Nishakuwa kapigwa pigwa hapa Marekani. Nikamwambia watu kweli mnanichapa, acha tu niwaambie. Hilo linafanya mwanamke bwana wako asiingie mwile shida. Mwanaume hajaumbika siku 7 alale bila mwanamke, hapana. Na mwanaume ukitaka siku yake ianze kuwa vizuri, mpaka ni lazima afanye tendo la ndoa. Hapo natengeneza bwana wako kiubongo. Ya. Cha pili, tuna period nyingine ya kuzaa. Mwanamke akizaa kwa sheria kabisa, uko na miezi 6 bila kujamiana na mwanaume. Kawaida kabisa kwa kiafya mwanamke ni lazima upumzike miezi 6. Kwa hiyo miezi 6 huyo mwanaume unamweka wapi? Ni shida. Ndio maana unakuta mabinti wa siku leo, mimi nina miaka 55. Ndio miaka yangu mimi ya kuzaliwa 55. Chukua mimi na mtoto wasonga mbele, hautaona difereko pale. Bengine bananipatia shikamo dada. Niko dadako? Si kama mamake mimi. Mimi ni mama tena double ya mama. Lakini iko najiona kama vile tunasogeleana. Kwa sababu ya nini? Mwili wake upatie ile kupumua, anauchezesha sana. Kwa sababu unajua mabinti, hakuna kinachezesha mwili wa mwanamke kama kufanya tendo la ndoa sana. Unaelewa? Hicho kinachosha mwili wa mwanamke sana. Kwa hiyo mwanamke ana mipangilio ya kufanya tendo la ndoa. Isikuwe mwendelevu. Ikikuwa mwendelevu, yani unaenda kuchosha mwili wako. Na unakuta hilo lote linapatia mwanaume kufanya awe na wanawake zaidi ya mmoja. Yeah. Kwa sababu hizi period zote wewe ukikataa kumfanyia hivyo, mwanaume ataanza enda muese. Wanaume wengi wanafanya hilo. Unaona? Wewe utamkatalia asiende kwa mwenzako, lakini atakuwa bwana wa choo. Sasa unamsaidia nini? Unachomsaidia ni kitu gani? Wengine wanaangukaga. Unajua mbegu ikitaka kutoka kwa mwanaume inakujaga na speed. Asipokuwa na experience, hiyo ni shida. Anaweza anguka hata kule chooni kwenye iko. Ndio maana unakutaka wengine, ule mtu alifia mnyumba yeye peke. Mfanye research kama research yenu. Unakuta mengi ni vitu vyenye haviendeki. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu, usikatalie mme wako kuwa na zaidi na wewe. Hapana, mwache huru. Mradi tu akuheshimu, ajue kuzingatia na nafasi yake kwako. Ajue mimi ni mme wa mtu. Unaona? Azingatie. Na ukiona kama abiendi, mwambie baba, msogeze hapa tukae wote wawili. Ya kuliko bwana wako kuingia kwenye zambi. Ile ni zambi. Akianza enda chooni sasa, ile ni zambi. Ya. Kwa nini unaingiza bwana kwenye zambi? Haiko vizuri. Mimi naruhusu wanaume wafanye hivyo. Ehe, na waruhusu mfanye hivyo.
Sasa hapo watakuwa na maswali mengi kutokana na pengine watakuwa na njia nyingine wanaweza kaitumia ili tu kuprotect kwamba mwanaume wake asiende nje. Umeona? Nadhani wewe ulisomea uganga, maana ulieleza kidogo biolojia, ulisomea au vipi?
Ya, mimi naosomea uganga, nimejifunza unesi, na hata wenye walikuwa Lugufu na Nyarugusu wananijua. Ya, nilifanya hivyo, nimesaidia wamama wajawazito kupokea watoto, hatusemake kuzalisha, yani kuwasaidia kupokea watoto. Nimefanya hiyo kazi sana kwa wale wenye wananijua Lugufu na Nyarugusu. Ya, kwa hiyo niko na kadogo tu kakujua hilo. Ya. Na hakuna mwanamke atakudanganya aseme naweza kuwa na experience ingine ya kufanya kwa huu muda iko tuseme iko mu period yake. Atafanya ujanja gani? Akuingize kwenye uchafu. We mwanaume uingie kwenye uchafu, hiyo ni kosa pia. Ujanja gani kipindi anajifungua wenye atafanya? Hakuna. Atakukamatia mdogo wake. Ase mdogo wangu wewe nisimamie hapa, ningali mzazi. Kweli inawezekana?
Haiwezekani. Kwa hiyo hakuna unjanja. Unjanja wote ni mwanamke awe zaidi, awe na mwanamke mwingine pembeni. Ya, kwa sababu ule atamlinda yeye kwanza. Ya, ili mwili wake uendelee kunani tena kujisafisha kwa vizuri. Ya, mwanaume iko anaenda kujituliza pale. Ya.
Kwa hiyo ndio sababu ambayo ilipelekea wewe kuongea ile kauli.
Hiyo ndio sababu inapelekea pale, kwa sababu wengi hawajue maana ya hivyo. Ya, wengi hawajue hilo.
Kwa hiyo watazamaji, kama mnavyosikia mama ameeleza kwa kina kabisa. Ya, sasa hapo ni kazi kwako mtazamaji kujua kwamba hiki ambacho mama alikiongea, kama ile kauli aliitumia ilikuwa kwa sababu ya hiyo. Sasa hapa wale watoto wa 2000 na wanawake wengine ambao walikuwa wanalalamika, nadhani hapa wamepata majibu. Labda na kitu chochote cha kuongezea sasa pengine ambacho ulitamani kuambia kuhusu hiyo mada, unaweza kaongezea.
Ya, kitu cha nitaongezea watoto wa 2000 ni mtu usiingie kwenye kuolewa na hujapata ushauri kutoka kwa shangazi. Tungeomba mbele ya kuolewa, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa mila yetu sio Wabembe. Mtoto hawezi kuolewa na hujapewa ushauri. Ni lazima upewe ushauri wa kulinda bwana. Na katika ushauri wetu hivi vyote vilikuwemo. Huwa tunaambia kabisa kuna bwana, kuna kipindi cha hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini leo mnakuwa wewe uko hapa mke kwa yoa, mnamaliza tu kuchati tu, baby baby, mkimaliza basi tutafanya harusi, harusi inakuwa. Hakuna kenye unaenda unaandaliwa. Unaona? Na mtoto mwanaume naye hakuna kenye anaandaliwa, lakini hapo mbele mu miaka yetu shie ilikuwa mpaka ukitaka enda kwa bwana mpaka tukufunde kwanza. Ya, tukufunde tukwambie 1 2 3 4 5 6. Na hilo aliwezi tuma we mama unaharibu nyumba yako, hapana. Juu unajua kumbe ndo sababu hii, kumbe ndo hii. Kuna siku za wiki kama siku kwa si ambao tunasali, kuna siku za wiki. Kama siku unajua kesho nitaenda mkanisa, leo hawezi lala na Bwana. Kwa nini? Hamwezi lala na Bwana atakuaje? Kwa sababu kuna mambo mengi yenye nakatisha hapo sana. Ya, lakini wao wa 2000 leo hawawezi kufanya hivyo. Hawawezi kufanya hivyo ya. Sababu ya nini na washinda hivyo? Amekuja na uzoefu. Unafikiria mtoto wote wa 2000, si wa 2000 tu, hata tuseme songa mbele. Batoto wote ba hii miaka yote. Bwana, mimi naweza kukwambia hapa tangia nikomale mwa hii miaka niko nayo 55. Nishatembea na wanaume bawili tu. Hawezi kukubali. Lakini wao ni kijiji, wanajaza ni kijiji. Huyu mtu utamwezaje wewe mtu mmoja? Wanaume karibuni kijiji, Aisha tembea na wanaume karibuni 50 na si kijiji hicho. Yeah.
Ni Babaltazari wa kike.
Babaltazare ba kike biko na babaltazare ba wanaume nabo bako. Sasa unakuta mambo yenu yanaenda shida. Unaona kule, unakuta mtu ndio hivyo tu. Unakuta mko mnaoa mke wa mwingine. Bengine banaoa babibi ba marehemu, bengine banaoa ba mama marehemu. Unaona kuna batu baisha toa mamimba, kutoa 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 na kutoa. Unakuta ni bia mingi tu kwenu, ya. Ni bia mingi kwenu. Sasa atafika kwako anaanza kukuweka wewe, bwanangu usitongoze. Wewe ulishakuja unamaliza kijiji huko. Uje nimalizie mimi hapa na kijiji ulikuja unaisha maliza huko. Hapana. Mwanaume una haki ya kuwa na wanawake zaidi ya mmoja. Hiyo ni kweli. Na mwanamke ujue, kama ulikuwa ujui, kuanzia leo ujue. Hiyo ni haki yake kabisa. Kulingana na maumbile gisi tuliumbwa. Yeah.
Sawa. Ukiongea hapo sasa, hiyo kauli inamaanisha kwamba kwa hii generation hasa hii yetu sisi, tuzungumzie, mimi nitazungumzia upande wa watoto 2000 au 90 na ngapi. Ina maana kupata mwanamke ambaye hajawahi kufanya tendo la ndoa na mwanamume mwingine ni ngumu sasa kwa hii generation.
Ana hako, ana. Wewe sema tu mwenye anatembea na wanne hauwezi mpata. Wa kijiji wote, wa vijiji, vijiji. Wanamaliza vijiji huko, wanafyeka huko. Je? Abemo. Je? Upate aseme huyu hajatembea na mwanamke. Si mko mnamleta tubapime, tunapimaka sheba ze. Tunabapimaka tuone kama hujatembea na mwanaume. Sasa kingine kitu niko najiuliza, kama mtoto mwanamke hajatembea na mwanaume na anaenda leo ndo anaenda kwa bwana yake, kwa nini mko mnakataa kuchangia na sheba mameno nyumba? Kwa nini mko mnakataa kuchangia na shie nyumba?
Nataka kuwa free kwa kila kitu.
Free ya nini sasa? Si unaona ule ni mwanamke mwenzangu na mimi nishakuwa mwanamke mwenzangu, ataenda nifunza ni?
Na vyote aisha jua, aisha kuja anajifunza ku kijiji huko. Kijiji ilishakuja namuelewesha kila kitu. Mama mkwe atamwambia nini sasa? Yaani shida. Ya, ni shida.
Yaani kwa sababu kuna watu wanaoaga, alikutana na mwanamke mara moja akakuta labda ako kwenye hali ya kumuonyesha kwamba mwanamke ni bikra, tuseme hiyo kauli. Sasa inaonekana kuwa kuna wanawake wao wanadanganya hata hiyo hali au vipi?
Mimi nataka kwanza niulize kwanza nyewe watangazaji wenzangu. Mimi ni nyinyi wasikilizaji wangu, sorry. Mimi ni nesi, nishawaambia. Na cha pili niko nawaambia hapa tuko kwenye biology. Mama Christina, kwa nini unaongea hivyo watoto? Tunapenda tueleweshane. Juu ni biology. Hakuna kwanza ubikra ni nini, mtangazaji?
Kwa ninavyojua mimi labda bikra ni mwanamke ambaye hajawahi kukutana na mwanaume kimwili, yani kufanya tendo la ndoa.
Kisha ukikutana naye anakuaje? Sawa, hajakutana na mwanamke. Sasa kama unakutana naye anakuaje? Ndo anakuwa bikra. Ile kukutana naye tu ndo anakuwa bikra.
Yani kufanya tendo la ndio anatoka kubikra, ukishafanya tendo yeye ndio unakuwa wa kwanza unamtoa ile bikra kama ninavyojua.
Anatoka bikra. Unamtoa inakuwaka wapi? Hiyo bikra yenye unamtoaka ndo nataka nijue inakuwaka wapi? Hiyo bikra hiyo inakuwaka wapi kwenye maumbile yetu? Inakuwaka wapi? Bwana mtangazaji, kuna vitu vyenye tunapaswa tuelimeshiwe sana. Duniani hakuna kitu ubikra kinatokaka kwa mwanamke akikuwake yako. Kwa sababu ya nini? Mtoto anapozaliwa, kitu cha kwanza tunafanyaga kabla asista wala daktari hajafika ni abuzgar. Abuzgar mkiganga inakuwaka yani uchunguzi wa mtoto. Tunaangalia mtoto kuanzia ngozi. Hii ngozi inafaa. Tunaangalia macho. Kisha tunaangalia maumbile, tunaangalia mapigo ya moyo wake. Ndo tunakamilisha sasa, tunaandika ile ripoti asubuhi. Kama tumezalisha mtu na amezaa mtoto mwenye anakamilika iko hivi. Unaona? Sasa kama tunakuta mtu anajifungua mtoto wa kike na ana ile tundu, ni lazima tumfanyie operation pale pale. Ile ile muda vile. Ya, huwa tunatumikisha pware. Si unaona pware hata hapa Marekani wakizaa huwa wanapewa nao. Ya, huwa tunatumikisha kapware. Ni lazima tumtobolee ule mtoto awe na njia ya mwanaume wake atakuwa anampitia huko akikomaa. Unaona? Na kama tunaona kabisa kuna mnofu kabisa ambao hauwezi kabisa kufanyiwa, ni lazima hiyo kesi tunipeleka kwa madokta. Madokta waangalie kama wataweza ama wataweza kumfungulia ile njia. Sasa wewe unaenda ondoa wewe ubikira wapi sasa? Kama mtu aishaumbika na tundu yake yenye Mungu anakuja anaweka mbinguni, hii tundu ndo njia ya mume wake atakuwa anapita. Wewe ulitobola wapi? Na Mungu mwenyewe alikuja anatobola kuanzia mbinguni. Wewe unamtobola wapi?
Licha ya hivyo sasa kuna kwa wale wanawake wanajitunza saa kweli hana bikra lakini hajawahi kukutana na mwanaume mwingine, sasa ndio nazungumzia huko.
Wewe unajuaje? Wewe unajuaje huko kama anamaliza kijiji huko, kama anafyeka, wewe unajuaje? Hapo ndo shida iko pale. Kwa sababu ya nini? Kuna mwanamke mwenye anaweza enda tu kwa mwanaume, aseme mpenzi wangu kweli, mimi nishapendana na wanaume 6 na wote nishalala nao kweli.
Hamna, haiwezekani.
Hata wewe mwanaume wangu unaweza niambia kweli bibi yangu na kuoa lakini nishatembea na wanaume 100 na wanawake 100 kweli unaweza kubali hicho?
Hawezi nielewa vizuri, so siwezi mwambia kila kitu.
Yeah. Kwa hiyo swala la ubikira aliwezi kutuharibishia bunyumba na aliwezi tuma tusioe na kuoana, hapana. Kwanza hilo alikuwaki. Unaona? Hilo alikuwaki kabisa. Kwa sababu kuna watu wako wanaanza usharati bado wangali na mwaka mmoja. Watoto hujawaona?
Mwaka mmoja.
Wanafanya. Yeah. Unaona? Anafanya busharati, anaweza kujikuna yeye peke, anajifanyia busharati. Kuna mwingine wanafanya watoto kwa watoto, kuna mwingine wanajiingiza kamiti, wengine wanafanya hivyo, watoto wa kiume nao hivyo. Kwa hiyo hilo haliwezi kuwa swala la kusema eti linaweza kutuzuia kuoa bila nisioe mke kwaje. Kenye kiko pale, tunataka tuelimishane kwa wanamke. Ni lazima tukubali waume zetu wawe na wanawake zaidi yetu. Unaelewa? Yeah, anapashwa awe na mwingine kwa sababu kwa zile wakati zile tuwe tunasafisha waume zetu kibongo, kiakili.
Mwanaume akumbika kama sisi, hapana. Yeah. Ona mwanaume anaweza, mwanamke anaweza lala mwezi bila mwanaume, lakini mwanaume hawezi lala mwezi bila mwanamke kabisa, kisheria kabisa, kwa kiafya, kwa kila kitu haiwezi wezekana kweli kabisa. Yeah.
Kwa hiyo watazamaji mtuelewe, tumeingia kwa biology kabisa hapa, itabidi tuchane mambo hadharani. Kwa hiyo wale wanaume ambao wako single sasa huwa wana experience vipi hiyo hali? Kwa sababu mwanaume kama hawezi kukaa mwezi bila kufanya tendo sasa, na unakuta wengine anakuwa akienda kwa mwanamke anamzingua, hata labda anahitaji kwa muda ule na mwanamke anakataa. Wana experience vipi? Au unaweza kaelewesha hapo kama dogo?
Mwanamke si mwanaume single aishaumbika huyo?
Yeah. Mwanaume ambaye hana mwanamke labda pia, au mwanamke wake anamkatalia tena.
Sawa, ndo niko nauliza, mwanaume single Mungu aishamuumba dunia? Asa uliko single ana mwanamke, eh? Ana mwenye anakubaliana naye kukaa naye ndani, lakini iko na kijiji naye huko. Kenye iko anaenda anafyeka naye iko nacho. Lakini ule wa kukaa naye ndani ndo mwenye hajapata. Ya, na ndo maana tunakwambia hakuna mwanaume mwenye Mungu alishatengeneza kamuumba huyo akakuwa single na asimame ase mimi niko single silalake mwanamke. Kweli? Ana. Yeah. Ana mke wa kuweka ndani lakini ana benyeko anasukuma huko.
Sasa ushauri wako ni upi sasa kwa vijana ambao pengine wanaona siwezi oa ule kwa sababu pengine atulii au yuko hivi, anaogopa labda ashakutana na wanaume wengi? Washauri basi hapa kidogo ili wapate funzo.
Kwa ulimwengu wa leo utajichelewesha bure we mwanaume mwenye unasema siwezi oa ule, labda ishapitia hapa, itapitia hapa. Hata na we naye wewe ushabeba kijiji, si ubebe mwana kijiji mwenzako, eh? Ni lazima mubebane, wana kijiji na wana kijiji mubebane, kwa sababu wote hiyo ndo njia yenu, unaona ya. Lakini ukisema mimi siwezi, ule mwanamke naona atulii, afanye nini? Hakuna ya. Ni lazima tu beba wewe mwenyewe utaenda kumtuliza ndani. Ya, mwanaume ana experience ya kutuliza mke wake ndani na mwanamke ana experience ya kutuliza mume wake ndani. Unaona? Ya, hivi vyote vinawezekana.
Sawa. Najua hiyo mada ni nzuri, lakini tunayo mengi ya kuongelea. Sijui kabla sijaachana na hiyo mada kabisa, una lolote unatamani kushare na kuongezea? Maana nataka tuame mada kabisa, tuachane na hiyo mada.
Ya, mada ni wenzangu wanawake, ndo nataka nimalizie. Msinisirikie bure. Hilo kabisa kwa mwanamke yoyote ambaye alitoka kwao anafundwa. Hilo kabisa liko kweli. Na ule mwenye hajafundwa aanze kujifunzia leo hapa kwa Mama Christina. Kama mwanamke anapashwa awe na mipaka kwa mume wake kulingana na gisi mili yetu, gisi tuliumbika. Muda wa kuzaa huo, muda wa maperiode zetu hizo, ni lazima hizo zote tuachie Bwana hiyo nafasi naye afanye mambo yake, ili tuwatengeneze akili zao ziwe timamu. Kwa hilo ndo hilo tu.
Watazamaji, mastori kama kawaida na Mama Christina, mama kutokea Oregon, mama ya Batu. Kama kuna interview leo kujitapa kabisa, adui wa Babembe, mpinzani wa Babembe, samahani. Ya, sawa, tuko naye hapa tunapiga mastori kabisa, tunakiwasha kutokea Oregon. Na ukitaka kupata mafunzo mengi kuhusu biolojia na vingine, utakuwa napata kutoka kwa Mama Christina hapa hapa kwenye Son TV. So mama, pia sasa nataka kujua, tujue makosa ya wanaume nao sasa. Maana wanaume nao pia unakuwa namna ambayo hawaheshimu wanawake zao, umeona? Hiyo yote ambayo umehesabu kwa ile mada ambayo tuliacha. Na inaonyesha kwamba baadhi ya wanawake watachukulia kwamba wanaume hawaheshimu, that's why wanafanya hayo mambo. Kwa hiyo sasa wewe, kwa nini unaweza kutuambia kwa nini wanaume wa sasa hivi au wanaume wote tu hawakuwa na heshima kwa wake zao, kuwaheshimisha, la tuseme hivyo?
Kwanza cha kwanza nitaongelea ni heshima, ni upendo. Kwa sababu sijue kama kuna mwanaume mwenye hawezi kuheshimu mwanamke wake, hapana. Kenye naweza sema hapo labda mapungufu ya upendo. Ya mwanaume anaweza kuwa na madhaifu ya kupunguza upendo kwa mume wake, kwa mke wake, kwa sababu kazi ya mwanaume kwa mwanamke anaambiwa mpende tu, asimheshimu.
Wa kuheshimu ni mwanamke. Mwanamke ndo anapashwa heshimu mwanaume, na mwanaume unapashwa umpende mke wako. Yeah. Kwa hilo sijue tuongelee upendo zaidi kuliko heshima. Heshima ni ya mwanamke tu.
Oh, basi tuzungumzie kwa upande wa upendo. Wanapunguza upendo, wanagawa, basi tuseme upendo wa wanaume wengi unapungua kwa wake zao, inatokana na nini?
Upendo wa mwanaume kupungua kwa mwanamke, kuna vitu vyenye vinachangia kutoka kwa mwanamke. Ya, wanawake wengi tuna madhaifu sana ya kukosa babwana yetu kuwa comfortable na sisi, ile mnaitaka nyinyi comfortable yenu na sisi.
Comfortable.
Ya, cha kwanza mwanamke akishazaa huwa anagawa love yake kwa bwana yake. Yaani ile heshima huwa anaigawa sana kwa mtoto na mme. Ya, yani unakuta ile huwa inachanganya wanaume sana. Yaani utakuta benye bwana alikuwa anakuheshimu bibi kipindi, utakuta bibi kipindi hajazaa heshima yenye alikuwa anakupatia na kipindi amezaa utakuta ina change kama kabisa kwa mwanaume mwenye uko smart kabisa, utakuta kina change. Utakuta heshima mingi, upendo mwingi, kujali sana, kwa sababu heshima Mungu kujali. Mule mheshima mnakuwa kujali sana. Unakuta mwenye anajali sana sasa ni mtoto wake kuliko mme wake. Na hicho huwa kinapunguza upendo kwa wanaume zetu kwetu. Kingine cha pili, ndio maana upendo wetu unapungua kwa wanaume zetu ni uchafu. Wanawake zetu wako wanakuwa wachafu. Utaona mwanamke anapendeza ni siku ya kwenda kwa harusi, kama hapa Marekani. Utaona mwanamke anapendeza ni siku tunaenda kuzika, ndio utaona anavaa kile kibuibui kikanzu cha mweusi. Unaona? Jua najua kule kumaziko kutakuwa nini? Video. Yaani iko analite na kamera, alite na muonekano wake kwa mume wake. Yaani iko analite tu nipendeze siku yenye naweza ingia nani mu TikTok nitakuwaje. Lakini kama hiyo siku hata shinda mu TikTok, hata shinda mu Facebook, mu WhatsApp, mu nini, bwana utaenda shangala. We ujaribu siku moja bwana mtangazaji, uko unafika kwa mtu bila kulaga. Usikuwe ni ile desturi ile ya huku Marekani, sasa uko wapi? Hey, nitakuja kwako kesho. Ah ah. Wewe ujifanye kama kicha tu. Kwa unafika tu kumlango koko koko koko, utaenda shangala. Mengine utafanya dakika 10 ndo akufungulie. Mengine batakulizia kumlango. Nani? Fulani ndo anaenda mchumba haraka haraka, anaweka hata kidila basi unamkuta mtu yuko isole, iko desordre. Kwa hiyo uchafu pia unachangia wanaume zetu kupunguza upendo kwa sisi wanawake. Kitu kingine kinatuma wanaume wapunguze upendo kwa wake zao ni kwa sababu ya uvivu wa wanawake. Wanawake wengi hapa Marekani wanakuja kujiweka uvivu, na huu sio ulimwengu wa mwanamke kuwa mvivu. Yaani unakuwa tegemezi. Yaani mwanaume anajisikia anabeba mzigo mkubwa kuliko kupumua, anabeba mzigo sasa mkubwa. Aanze mzigo kwa mama, aanze mzigo kwa watoto. Na unajua hapa gisi wako wanazaa kama panya. Wanawake wapo wanazaa kama panya. Wanafikiria aseme kupata ile hela ya taxi ndo hivyo, kumbe ndo kujipunguzia mapenzi kwa bwana. Juu mwanaume bwana, mwanaume anapenda watoto lakini apendi mtoto amsogelee. Ukiangalia sana, mwanaume anapenda watoto lakini hapendi mtoto amsogelee.
Unamaanisha nini hapo?
Hapo namaanisha tunaona kuna wanawake, ukiwa ujaribu tu kama unazaa sijui, ujaribu tu kuwe na watoto wawili na mupange hao watoto tutakuwa tunalala nao wote kwenye kitanda. Hakuna langaji mwanaume anasemaga, ah, unanisumbua na watoto wako. Unaona? Muda wote tu atakwambia ananisumbua, ananisumbua. Yaani ni kitu kenye anapendaga lakini hana mwakio. Unaona pale? Lakini hakuna siku mwanamke wako utasikia anakuambia huyu mtoto ananisumbua.
Lakini we mwanaume ndo utakuwa kila siku, huyu mtoto mbona anasumbua? Huyu mtoto mbona anasumbua? Yaani unakuta hicho pia kinatupunguzia tena upendo kwa waume zetu. Kwa hiyo kuzalia mwanaume ama kuzaa, tukue tunakuwa na balance muda gani wa kuzaa sasa. Unaona? Ya, huyu mtoto anaweza kutoka kwetu sasa, tunaweza kumweka nafasi yake ili tupate mwingine tena. Unaona? Ya. Kuliko ile msongamano, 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 mwanaume apendagi vile. Anapendaga atulie. Akili ya mwanaume inakuwa kidogo sana. Inapenda kutulia tu. Mwanaume apendagi vurugu. Kwanza ukitaka mwanaume, mwanaume apendagi vurugu. Bora akose kila kitu. Bora akupikie wewe mwanaume, akufulia, akufanyie kila kitu, lakini asikie akili yake inafanya nini? Inatulia. Ya. Sasa kama anakuwa mtu wa kugongana na mtoto kwa kitanda, akitaka kuja msalo ku TV, watoto ndo kumpanda hako, hakuna bibi kwanza kumtoa hata mbuchafu wa masikio, hakuna nini, upendo utakujaje? Inaleta shida. Ya. Mi naona kwa wanawake wenzangu ambao mnalia aseme kwa nini upendo wa wanaume unashuka kwenu? Naona nyie wenyewe ndo jibu. Mnapaswa mjiulize kwa nini upendo wa mume wangu umeshuka kwangu. Ya. Uangalie tu. Najua uchafu, hiyo kuzaa ovyo, ya kushindwa kumjali, unajali mtoto kuliko mume. Haya yote yanachangia.
Okay, tunapoenda kumalizia, ina maana kwa maisha tunayoishi hapa uzunguni, kuna baadhi ya wanawake ni wachafu kiasi kwamba hata mazingira ya ndani yanawashinda kutengeneza, yani anakuwa anaishi maisha ya uchafu tu. Hivi kweli ya wanawake kama wako hapa Marekani kweli?
Kwanza hapa ndo shetani kwenye kabisa inatolea mizizi ndo hapo. Sasa tunashindwa kuelewa kama ni kushindwa kuzoezi hizi nyumba ama aje, hatuelewi kwa sababu uchafu kwa wanawake zetu ambao wako Marekani, Australia, Kanada, wapi Nairobi huko ni mwingi kuliko wenye tuliacha kambini Nyarugusu, kuliko wenye tumeacha kambini za Burundi za wapi. Hapa wako wachafu wa mwisho, wa kupindukia, wako wachafu sana. Fikiria hapa hawafyajie nje, ni hapa ndani tu. Lakini angalia Nyarugusu, tulikuwa tunaanza unafyajia lupango yote, unatoka unaenda muwese, unakamata mai, unamwangilia mnyumba ile vumbi, unaanza sasa kufyajia, unafyajia ile majifu nini na nini. Lakini ukikuta hapa banamuke ba hapa, bwana, we muulize kwanza, biti byako hivi biti ulishavifanyia usafi mara ngapi? Kwa sababu kuna benye bako na viti kama vitu vya nguo, lakini vina mashini zake za kuvifua. Hizi zina mashini zake za kuvifua. Muulize kwa mwezi anafua hivi viti mara ngapi? Ajui. Yeye anajua kuikalia tu.
Miaka nenda miaka rudi.
Miaka nenda miaka rudi. Kuna vile vya ngozi. Vile vina dawa yake ya kunania kuspray na kupanguza. Lakini muulize hizo dawa banajua bei yake ama soko ya hiyo nani?
Wengi hawajui.
Yeah. Yaani unakuta mtu anakaa mkiti ni kile kile vile kilitokaka msoko na mpaka vile. Kuna kiti kama hicho changu cha kuwekea TV. Muulize aisha kipanguza mara ngapi? Na TV yenyewe kwa anaangalia bana shindwa hata kupanguza. Unaona? Yaani unakuta wako wachafu, wachafu, wachafu sana tena sana. Yeah. Cha pili muulize kwa siku anaosha meno yake mara ngapi? Mwanamke unaosha meno yako mara ngapi? Uliza kesho ingine mara ngapi mwanamke unajifanyia usafi wa maumbile yako? Lakini hiyo yote iko mratiba kwa siku. Mwanamke anajua kwa siku napashwa niende chooni kujisafisha mara ngapi. Upime tu ndio unauliza mpaka leo ndio unauliza mara ngapi huwa unajisafisha, habajui. Meno inapashwa usafishe kwa siku mara ngapi, hawajui. Yaani unakuta hiyo yote inaleta shida. Wakibandikia sasa hizo nywele zao hizo. Si hizi bandia hizi. Mwanaume bwana. Wanaume bwana. Nyewe wanaume nawapa shida, nawapa pole. Unakuta kichwa cha mama kinanuka. Kichwa kinanuka. Jiulize, ukishabandika hizo nywele za miezi mitatu, hiyo kichwa kinakuaje?
Na kichwa kinaombwa kwa kila wiki ukioshe mara pili.
Yaani wakitia vile wakakina naosha kichwa.
Hapo utaoshaje?
Taribu ni.
Si unaona mimi vyangu vyenye mjukuu wangu amenisuka hivi. Hivi leo napaswa nivibomole nivisuke kwa sababu leo vinafikisha wiki. Yeah. Na nywele ya mwanamke ama nywele ya binadamu yote inapashwa kwa wiki uoshe mara moja wala mara pili. Sasa ukisukiwa ile ya miezi mitatu, hiyo kichwa inanukaje? Umepitisha wiki ngapi bila kuiosha? Yeah. Kwa hiyo unakuta uchafu uko mwingi kwa wanawake zetu sana na mabinti zetu sana.
Sawa. Nadhani muda wetu hauturuhusu kabisa. Nikupe fursa sasa ya kuongea na watazamaji neno la mwisho tunapoenda kumaliza kipindi chetu cha leo.
Watazamaji wetu, nataka niwaambie kwanza muendelee tu kutufuatilia sana. Tushawaambia bila nyie hatuishi hapa. Na cha pili, hatuchague comment yoyote ile tu, uko free. Matusi, kichambo, mazuri, kututakia mema, maombi, yote tu leteni, yote ni mazuri kwa sababu yote yanaelimisha. Katika matusi yako inaweza kurekebika. Ya, katika kunilaumu yako naweza kukerebika. Na katika kunishauri pia naweza kurekebika. Na katika maombi yako naweza kusonga mbele. Kwa hiyo tunaomba yote, mradi tu komenti iwe na sisi. Hayo tu.
Asante sana kwa muda wako mama. Okay, watazamaji, kama mnavyoona tumemaliza kipindi na mama na tuna mengi ambayo tumeongea. Nadhani umejifunza baadhi ya vitu ambavyo pengine ulikuwa vijui. Na kuomba tu usikose kusubscribe ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kila wakati. Mimi ni Shabani Osée. Nadhani next time nitamtafuta kwa mada nyingine ambazo nyie mtataka tuongelee. Kwa hiyo endelea kutusapoti mpaka mwisho. Bye bye. Tuko bien. Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.